Ningependa uimbe wimbo wa mapadre, Bwana amenituma. Huo ndio wimbo wa siku ya leo. Nyimbo zingine hizo tutaimba baadaye. Asante.
Tutawainamia, tusiwashike mikono. Naomba tuwainamie. Naomba tuwainamie, tusiwashike mikono. Ni vyema tukiwainamia. Tujongee kwa furaha, tusijue tumesononeka. Naomba tujongee kwa furaha tukiimba na kushangilia. Tunaruhusiwa kucheza. Tuonyeshe furaha yetu ya kuwa na mababa hawa katika parokia ya Mkolani. Ruksa kucheza siku ya leo. Nimeshaambiwa.
Mama, sijasikia vigelegele bado. Sijasikia makofi ya kina mama. Bwana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Wanakwaya naomba tuunge. Wanakwaya naomba tuanze kutembea kwa ajili ya kuwashika mkono. Wanakwaya tutembee. Wanakwaya naomba tutembee. Vigelegele kwa wanakwaya wanapokwenda kuwashika mkono mababa. Ni wanakwaya wa parokia Mtakatifu Agustino Mkolani. Kwaya ya Mtakatifu Agustino Mkolani inapita kwa ajili ya kuwapongeza mababa wakiwa na furaha kubwa kabisa. Baada ya wanakwaya, mababa watapokea zawadi kutoka kigango cha Buguku. Aliyeandaliwa naomba ajiandae kujongea mbele kwa ajili ya kutoa zawadi kutoka kigango cha Buguku. Wanabuguku, Mama Rimo naomba tuongoze kwa zawadi kigango cha Buguku. Wanapokuja kigango cha Buguku, kigango cha Mkolani wajiandae. Wanabuguku wanapokuja naomba tuwapongeze kwa makofi. Ninamuona Mama Limo, makamu wa mwenyekiti wa WATA na wanabuguku wanapoleta zawadi hao kwa mapadre. Vigelegele kwao wanabuguku wanapojongea mbele. Kigango cha Mkolani, kigango mama parokiani Mkolani, naomba tuanze kutembea.
Kuweza kuwazawadia mapadri. Wana Mkolani, naomba tuanze kutembea tukiongozwa na mhasibu wa parokia na Baba Mbiling Charles kwa ajili ya kuleta zawadi kwa mababa. Wana Mkolani, tukisimama na kupiga vigelegele vya nguvu, naomba tushangilie kwa makofi. Maria Lita, Marian Wekers na Rita Wakashia kwa pamoja, naomba tujiandae. Maria Rita, naomba tujiandae. Marian Wekers pamoja na Rita Wakashia kwa pamoja nao watafuata kwa ajili ya kuwazawadia mababa. Maria Rita, naomba tuanze kutembea kutoa zawadi zetu kwa mapadri. Charismatic Katoliki nao pia waanze kujiandaa kwa ajili ya kujongea mbele kwa zawadi yao. Maria Rita, karibuni. Marian Wekers na Rita Wakashia, karibuni. Hao ni Maria Rita kwa umoja wao wakijongea mbele kuweza kuwazawadia mababa. Charismatic Katoliki parokia Mkolani, naomba pia tuanze kujiandaa kuleta zawadi zetu. Baada ya Charismatic ni waombe VIWAWA waanze kujiandaa. VIWAWA parokia Mkolani, naomba tuanze kujiandaa kwa zawadi zetu.
Sema hivi wito watoto mtakatifu washike kisoso wawachangie.
Saa ngapi?
Sijui mwishoni.
Uanze wewe usimame hapa uombe watoto. Napowaita wewe unasimama. Sawa, ombe wazazi. Usogee karibu. Wewe njoo. Wamama wa kiroho Charismatic Katoliki wanatoa zawadi zao kama ifuatavyo. VIWAWA, naomba tuanze kutembea mahali mliko VIWAWA. Naomba tuanze kutembea kuleta zawadi zetu. Utoto Mtakatifu akijiandaa. Vijana wa Katoliki mahali mlipo, naomba tuanze kujongea mbele kwa ajili ya kutoa zawadi zenu.
Kutoka parokia Mkolani wanakuja na zawadi zao kama ifuatavyo. Ni kama mnavyowaona, wamewakilisha vijana wengine wa parokia ya Mkolani. Wasoma masomo kwa umoja wenu, naomba mjiandae kwa zawadi. Mkono mtupu wa ulambwi, tunao wasoma masomo wa nguvu katika parokia yetu. Wasoma masomo mahali mlipo, naomba muinuke pia kwa ajili ya kuwashika mkono mababa. Wewe ambaye ni msoma masomo mahali ulipo, wewe Mama Mariamu ana neno kwa ajili ya utoto mtakatifu. Mariam, mahali ulipo, karibu. Mariam, naona amekimbia, lakini anaomba wazazi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Utoto mtakatifu na watumikiaje na skauti. Naomba wamama na mababa mtuunge mkono.
Mama anaomba tuwaunge mkono watoto wetu watumikiaji ambao nao ni watoto pamoja na skauti Katoliki kwa ajili ya kuwashika mkono. Wazazi tuko mahali hapa, watoto wetu hawana kitu, basi tutoe zawadi kwa niaba yao. Mzazi unayeguswa ni kuombe tuguswe kwa ajili ya watoto wetu, tuguswe kwa ajili ya skauti Katoliki. Akina mama, akina baba wakiendelea kujitoa, niwaombe akina mama wote tuweze kuwa kule nyuma kwa ajili ya kuanza kutoa zawadi zetu kwa mababa. Naomba akina mama wote WAWATA wa Mkolani wawe kule nyuma kwa ajili ya kujiandaa kuja kuwashika mkono mababa.
Watangazia utaratibu wanaume.
Subiri kidogo.
Tunatakiwa twende huko nje.
Sasa hivi
Kristo, alo, Kristo, mwanaume Mkatoliki. Nasikitika kwamba hata kujibu hatujui. Muhimili imara wa taifa la Mungu. Basi niombe kwa nafasi ya upendeleo mitume 12 leo waliopatiwa nafasi watoke nje pamoja na wengine wasiozidi 8 ili tuweze kubeba zawadi yetu kubwa ambayo tumeandaa kwa ajili ya mababa wetu, lakini vile vile na mambo mengine ambayo tutaweza kufanyaje kujadili. Kwa hiyo niwaombe wanaume wote tukutane nje mara baada ya kina mama kututangulia. Asanteni.
WAWATA wakijia makatekista ni wakati wetu kwa ajili ya kuwashika mkono mababa. Makatekista ni muda wenu sasa kwa ajili ya kuwashika mkono mababa mahali mlipo. Makatekista wa parokia Mkolani, karibuni.
Wamama tunawategemeza kwa kuwa ni siku yao, na tuna zawadi zetu chache tu, lakini tuna imani watazipenda. Hivyo basi zawadi zetu tutazitoa kwa mtindo ufuatao, ingawa tuna matukio mawili yatakayofanyika hapa mbele yenu. Niwaombe wale waliobeba keki wakabidhi keki ya mababa. Naona na mwenye champagne amekabidhi. Tuna zawadi zingine ziko kwenye mifuko, naomba tusizitaje, ila kuna zawadi ya baba paroko, kuna zawadi ya baba paroko msaidizi na kuna zawadi ya mlezi wetu wa WAWATA. Naomba tuzikabidhi zote, zina majina. Karibuni. Baada ya zawadi hizo, tuna zawadi za bahasha. Tuna bahasha ya baba paroko, tuna bahasha ya baba paroko msaidizi na tuna bahasha ya baba mlezi wa WAWATA. Tuzikabidhi. Hapo hapo tuna bahasha ya kuchangia mchango wa Alhamisi Kuu. Mama, naomba ukabidhi kwa baba paroko. Lakini pia kuna tukio litakalofuata baada ya hizi zawadi. Tuna bahasha kwa ajili ya kuweka alama. Kama WAWATA tulikubaliana tuchangie kuweka uzio makaburini, basi tuna mchango wetu wa 200,000 tunakabidhi hapa. Ujenzi utakapoanza tunachangia na sisi. Baada ya hapo tuna mahitaji ya nyumba pia, tuna mafuta ya kula, naomba tukabidhi, tuna nyanya, tuna vinywaji mbalimbali. Wenye vinywaji kule nyuma naomba mvilete, ndio wakati wake. Asanteni, tunaingia zoezi la pili. Tunaona tuyaunge yote kwa sababu ya muda. Leo WAWATA tuna jambo letu. Tunasherehekea miaka 50 ya WAWATA Taifa. Hivyo basi kitaifa tutasherehekea mwezi wa 9, kijimbo tutasherehekea mwezi ujao wa 5, na kiparokia tunasherehekea leo, yaani tunazindua mshumaa wa miaka 50 ya WAWATA. Tuna zawadi zetu, tuna zawadi chache ambazo tumeona tushiriki kwa pamoja, kwa kuwa tulikuwa kwenye kipindi cha Kwaresma tusingeweza kukaa pamoja, lakini kwa uchache huo nina imani wote tutakuwa tumeshiriki miaka yetu 50. Baada ya kugawa zawadi hizo, tutakabidhi mshumaa kwa baba mlezi, baba paroko atauwasha, na baadaye na sisi WAWATA tutawasha mishumaa yetu na tutapewa baraka kwa kuendelea na utume wetu. Sasa basi, katika kushiriki na nyinyi katika hii miaka 50, tumeandaa keki kama zawadi ndogo. Zawadi yetu ya kwanza ya keki ni ya WAWATA sisi wenyewe, kwani miongoni mwetu tuna WAWATA ambao wamefikisha miaka 50 leo. Tunaomba hiyo keki ipokelewe na baba paroko, amkabidhi baba mlezi, na baba mlezi amkabidhi mama Kipangae, ni mmoja kati ya wale waliofikisha miaka 50.
Ni kwaya shirikisho parokia. Karibuni mpokee keki kwa niaba ya hivyo basi, zawadi zetu zina jumla ya shilingi 1,542,000. Tendo linalofuata ni kuwasha mshumaa. Nitamkabidhi baba mlezi na baba paroko atawasha, na baadaye wawata wote tutapanga foleni kwa kuwasha mishumaa na kisha tutatoa baraka.
Basi mwanga unaowaka uzidi kuwaka katika mioyo yenu, katika familia zenu na katika maisha yenu ya kila siku. Na Mungu huyo anayewaka basi awe chanzo cha amani, upole, uvumilivu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda na kuwaongoza katika safari yenu hii. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mdumu katika imani yenu.
Asante sana Waka. Makofi kidogo mbele pale.
Tunataka tufanye mambo makubwa ambayo ni ya kumshukuru Mungu, lakini hata mababa zetu wataweza kufanyaje? Wataweza kujua kwamba wanaume Mkolani wapo. Msifu Yesu Kristo. Hapa mnavyoona mbele yenu tumewaletea mababa zetu zawadi ya mboga ambayo wataweza kutumia siku ya Pasaka. Kwa hiyo nadhani mkiangalia vitu vyenyewe viko vizuri, havitengeleki kiasi kwamba wameshika watu 10, kitu kimoja watu 10. Wapigie makofi wanaume. Baada ya hapo wanaume wamesema hivi, hatutoweza kupeleka kitoweo bila chochote cha mkononi. Kwa hiyo tumewaletea kila mtu zawadi yake, kama katibu alivyosema, kuna paroko, nani paroko samahani, pamoja na wasaidizi wake. Lakini kabla sijasema, niseme tu walioweza kutoa mchango huu ni baadhi, ni wachache wenye moyo wa kujituma. Lakini vile vile ambao hawajatoa, naomba ofisi ya mhasibu, ofisi ya walei parokia iko wazi. Naomba jumuiya zote ziweze kupeleka mchango, kwa sababu bado tuna mambo mbalimbali ambayo tunafanyaje, tunapaswa kuyajazilizia. Kwa hiyo niombe jumuiya zote ambazo hazijatoa na wengine ambao wanaweza kujitoa waweze kupeleka kwa mhasibu. Lakini vile vile nimuombe baba, kama itapendeza, tumpongeze jumuiya moja ambayo imesema sisi hatupendi kutoa nusu nusu au robo robo. Jumuiya ya Mtakatifu Benedikto wametoa 140,000, naomba tuwapongeze. Basi hatua inayofuata, naomba tukabidhi zawadi zetu kwa mababa. Tutaanza na zawadi kwa baba paroko ambaye amepewa zawadi hiyo, amkabidhi baba paroko Mzee Mwangeni, naomba akabidhiwe. Zawadi inayofuata ni ya baba paroko msaidizi Sirili Mlufi, naomba akabidhiwe. Makofi jamani. Basi zawadi inayofuata ni ya baba Mgani, sijui kama yupo, kama kuna mwakilishi basi achukue kwa niaba yake. Basi baada ya hapo, mimi niwashukuru sana wanaume. Basi baba paroko kama lake la kuongea, mkaribishe aongee japo hata mawili. Asanteni na Mungu atubariki sote.
Mungu mwenye huruma, kwani wauwaka kuweza kutengeneza kanisa la Mungu na wachungaji wake. Mungu awabariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asanteni sana kina baba kwa zawadi nzuri nzuri kabisa ambazo mmeiandaa kwa ajili ya mapadre wetu. Zawadi inayofuata ni zawadi ya parokia, ambapo sisi sote tumeshiriki katika jumuiya, katika kanda kwa ajili ya zawadi hii, na zawadi hii itawakilishwa na viongozi wa parokia. Karibuni kwa zawadi ya parokia. Viongozi parokia, karibuni kwa zawadi ya parokia, tuweze kuwapongeza mapadre wetu.
Tunawaomba tuendelee na moyo huo huo, na pia tukiwatakia Juma Kuu la Pasaka, wote tuwe na heri hiyo. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana.
Asanteni viongozi. Basi kabla baba hajasema neno, naomba nitoe matangazo machache. Nikuombe baba nitoe matangazo na baadaye utasema neno kwa wanamkolani.